Kamishna wa sheria wa Umoja wa Ulaya Didier Reynders amesema hii leo kwamba mashirika ya ndege yanaweza kutumia cheti cha COVID-19 cha Umoja wa Ulaya kabla ya kuwaruhusu abiria kusafiri kwa likizo ya majira ya joto mwaka huu. Akiwahutubia wabunge wa Umoja wa Ulaya, Reynders amesema cheti cha usafiri cha COVID cha EU kitakuwa na habari kuhusu chanjo, kupimwa au kupona kwa abiria kutokana na ugonjwa huo na kitatumika hadi pale Shirika la Afya Duniani WHO litakapotangaza kumalizika kwa janga hili. Nchi za Ulaya zinakabiliwa na wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya korona, lakini mataifa ya Ulaya Kusini yanayotegemea zaidi utalii yanahimiza kuwepo na chombo cha kusaidia kufufua tena biashara kuu zao za hoteli, migahawa na maeneo ya utalii mnamo majira ya kiangazi mwaka huu. Mataifa hayo yanakabiliwa na upinzani kutoka kwa mataifa ya Ubelgiji, Ujerumani na Ufaransa ambayo yanashaka kwamba janga litamalizika hivi karibuni. Reynders amesisitiza kwamba cheti hicho si sawa na pasi ya chanjo. India itaharakisha kuidhinishwa kwa dharura chanjo za COVID-19 zilizokwisha idhinishwa na mataifa ya Magharibi na Japan, na hivyo kutoa nafasi kwa nchi hiyo kuweza kuagiza dawa kutoka kwa makampuni ya Pfizer, BioNTech, Johnson Johnson, Novavax na Moderna.
Nepal को
Hatua hiyo ambayo itaondoa haja ya makampuni kufanya majaribio madogo madogo katika nchi hiyo kwa ajili ya chanjo zao kuweza kupata idhini ya dharura imetokea kufuatia taifa hilo kushuhudia kiwango kikubwa kabisa cha wagonjwa mwezi huu. Wizara ya Afya ya India imesema hii leo kwamba chanjo zilizoidhinishwa na WHO au maafisa wa serikali Ulaya na Japan zinaweza kuidhinishwa kwa dharura na mamlaka ya nchini humo wakati majaribio yakiendelea. Taifa hilo lenye wakazi bilioni 1.4 linashuhudia ongezeko la ghafla la juu la wagonjwa na kutishia uwezo wa hospitali kukabiliana na wagonjwa katika miji iliyoathirika zaidi. Japani imesema itamwaga zaidi ya tani milioni 1 ya maji machafu yenye sumu kutoka kituo cha umeme wa nyuklia kilichoharibika cha Fukushima hadi baharini, uamuzi ambao ulikosolewa mara moja na China na Korea Kusini pamoja na makundi ya kulinda mazingira na huenda bila shaka ukakasirisha wafanyabiashara ya uvuvi. Serikali imesema kwamba kazi ya kumwaga maji hayo itaanza katika kipindi cha miaka 2 ijayo na inatarajiwa kuendelea kwa miongo kadhaa. Kampuni ya umeme ya Tokyo Electric inayoendesha kituo hicho itasimamia kazi hizo. Serikali inasema kwamba kazi zitafanyika chini ya kanuni kali zilizotayarishwa kabla ya kumwagwa baharini. Waziri Mkuu Yoshihide Suga amesema maji hayo yamesafishwa, lakini yatabidi kuchujwa tena ili kuondoa sumu za hatari kabla ya kumwagwa baharini kulingana na viwango vya kimataifa. Na kampuni ya Twitter imetangaza hii leo kwamba inawaajiri watu 11 kutoka Ghana, ikiwa ni mara ya kwanza kuwaajiri watu barani Afrika, na kusema itafungua ofisi yake ya kwanza nchini humo baadaye. Kampuni hiyo kubwa ya mtandao wa kijamii inafuata nyayo za Facebook na makampuni mengine ya teknolojia kuhamia Afrika, ambako muasisi wake Jack Dorsey alitembelea nchi mbalimbali kwa mwezi mmoja mwaka 2019. Wakati wa ziara yake, Dorsey alisema Afrika ndiyo itaongoza mustakabali wa teknolojia mpya alipotembelea Nigeria, Ghana, Ethiopia na Afrika Kusini. Kufuatana na kampuni ya Twitter, hatua hiyo inatokana na malengo ya kampuni hiyo ya kuhudumia mjadala wa umma na kuongeza idadi ya watu wanaojihisi vyema kushiriki. Wakuu wa Twitter wanasema kutokana na Ghana kuunga mkono uhuru wa kujieleza na uhuru wa kwenye mitandao, ndiyo imefanya kampuni hiyo kuichagua kwanza barani Afrika.